Vyake, lakini vielelezo vile ambavyo kama mmesikia hivyo kwamba alikuja na vielelezo, vielelezo vile bado ni vinafanyiwa kazi. Kwa hiyo hatuwezi kuviongelea katika hatua ya sasa, lakini pia nimwambia kwa mujibu wa kanuni zetu, tukishakamilisha kazi tunapeleka kwa Mheshimiwa Spika, ambaye sasa yeye baada ya hapo kuna hatua nyingine inayofuata. Kwa hiyo kama umesikia habari ya vielelezo kwamba ameleta, sisi hatuwezi kuzungumzia hilo kwa sababu bado tunalifanyia kazi swala hili. Ndio.
Asante Mheshimiwa, mimi ningependa tu kufahamu labda kwa maelezo yake ya awali yanaonyeshaje sasa kwa maslahi mapana ya ushirikiano wa pande zote mbili, ili tuweze kwenda tutoke tulipo hapa, kwa sababu inaonekana kama kuna mgogoro mzito ambao unahatarisha hata maslahi mapana ya Watanzania, hasa katika ushiriki wa pande zote mbili, kwa maana taasisi muhimili na ofisi ya CAG.
Hapa hakuna mgogoro, na swala sio mgogoro, ni kwamba bunge msisahau ni muhimili unaojitegemea. Sasa hapa hakuna mgogoro labda kati ya spika na CAG. Hapa ni huu ni muhimili. Sasa kwa yale ambayo alikuwa ametamka na nyinyi mmeandika sana, ndio yamemfikisha hapa, na kama unavyosema ile body language aliyokuja nayo, nimewaambia from the beginning kwamba hakuonesha ukaidi wa aina wote, ametoa ushirikiano mzuri tu kwa kamati. Tumemhoji kama ambavyo tumetarajia, naye amejibu kama ambavyo kwa kawaida inatakiwa mtu ajibu katika mahojiano yote yale.
Watanzania wataheshimiwa.
Karibu yuko pale
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilikuwa na kwenye agizo la Spika alikuwa akishahojiwa CAG atahojiwa Halima Mdee. Sasa nilikuwa naomba kufahamu ni lini mahojiano ya Mheshimiwa Halima yatafanyika.
ni kesho. Ile ratiba ile ambayo nyinyi mnayo iko vile vile, haijabadilika. Atahojiwa kesho Mheshimiwa Halima Mdee muda ule ule kama ambao amehojiwa CAG leo, kwa maana ya kwamba saa 5 kamili kesho. Ratiba hiyo haijabadilika, na Mheshimiwa Mdee na yeye ataapia mbele ya kamati.
Penginepo labda Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka hivi sasa labda mapendekezo ya kamati yamefikia katika hatua gani?
Mheshimiwa Mwenyekiti, asante. Maswali yanatosha. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Sasa hilo ni swala la uchambuzi. Hatuwezi kuzungumzia mapendekezo kwa sasa kwa sababu nimewaambia hiyo inabaki ni siri ya kamati. Hatuwezi kuzungumzia lolote kuhusu hilo.
Mwenyekiti, asante.
Asante sana.
Asante sana mwenyekiti.
Kwa upande wetu ni lini mtaitable kwa spika?
Vyake, lakini vielelezo vile ambavyo kama mmesikia hivyo kwamba alikuja na vielelezo, vielelezo vile bado ni vinafanyiwa kazi. Kwa hiyo hatuwezi kuviongelea katika hatua ya sasa, lakini pia nimwambia kwa mujibu wa kanuni zetu, tukishakamilisha kazi tunapeleka kwa Mheshimiwa Spika, ambaye sasa yeye baada ya hapo kuna hatua nyingine inayofuata. Kwa hiyo kama umesikia habari ya vielelezo kwamba ameleta, sisi hatuwezi kuzungumzia hilo kwa sababu bado tunalifanyia kazi swala hili. Ndio.
Asante Mheshimiwa, mimi ningependa tu kufahamu labda kwa maelezo yake ya awali yanaonyeshaje sasa kwa maslahi mapana ya ushirikiano wa pande zote mbili, ili tuweze kwenda tutoke tulipo hapa, kwa sababu inaonekana kama kuna mgogoro mzito ambao unahatarisha hata maslahi mapana ya Watanzania, hasa katika ushiriki wa pande zote mbili, kwa maana taasisi muhimili na ofisi ya CAG.
Hapa hakuna mgogoro, na swala sio mgogoro, ni kwamba bunge msisahau ni muhimili unaojitegemea. Sasa hapa hakuna mgogoro labda kati ya spika na CAG. Hapa ni huu ni muhimili. Sasa kwa yale ambayo alikuwa ametamka na nyinyi mmeandika sana, ndio yamemfikisha hapa, na kama unavyosema ile body language aliyokuja nayo, nimewaambia from the beginning kwamba hakuonesha ukaidi wa aina wote, ametoa ushirikiano mzuri tu kwa kamati. Tumemhoji kama ambavyo tumetarajia, naye amejibu kama ambavyo kwa kawaida inatakiwa mtu ajibu katika mahojiano yote yale.
Watanzania wataheshimiwa.
Karibu yuko pale.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilikuwa na kwenye agizo la Spika alikuwa akishahojiwa CAG Halima Mdee. Sasa nilikuwa naomba kufahamu ni lini mahojiano ya Mheshimiwa Halima.
Ni kesho. Ile ratiba ile ambayo nyinyi mnayo iko vile vile, haijabadilika. Atahojiwa kesho Mheshimiwa Halima Mdee muda ule ule kama ambao amehojiwa CAG leo, kwa maana ya kwamba saa 5 kamili kesho. Ratiba hiyo haijabadilika na Mheshimiwa Mdee na yeye ataapia mbele ya kamati.
Penginepo labda
Mheshimiwa Mwenyekiti, asante. Maswali yanatosha. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka hivi sasa labda mapendekezo ya kamati yamefikia katika hatua gani?
Sasa hilo ni swala la uchambuzi. Hatuwezi kuzungumzia mapendekezo kwa sasa kwa sababu nimewaambia hiyo inabaki ni siri ya kamati. Hatuwezi kuzungumzia lolote kuhusu hilo.
Mwenyekiti, asante.
Asante sana.
Asante sana Mwenyekiti.
Pengine tu ni lini mtaitable kwa spika, yani mtahoji kwa spika?
Ni mpaka baada ya kumaliza uchambuzi.
Na haijajulikana ni lini mtamaliza.
Bado hatujajua bado. Asante sana.
Sura bwana.
Asante mambo yetu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.